Wapenzi wengi wa filamu za martial arts watakuwa wakimfahamu muigizaji huyu Iko Uwais ambaye aliingia katika tasnia ya uigizaji mnamo mwaka wa 2011 baada ya kucheza filamu yake itwayo The Raid, filamu ambayo ilifanya vizuri kweli kweli na kumtambulisha Iko Uwais katika ulimwengu wa filamu za martial arts. Na hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya muigizaji huyu, safari yake ya maisha mpaka kuja kuwa muigizaji mkubwa mpaka hii leo tumemfahamu. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii, na ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, mtazamaji, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pindi ambapo tunaweka video mpya. Sasa tuanze. Iko Uwais, jina lake kamili anaitwa Uwais Qarni, alizaliwa mnamo tarehe 12 Februari ya mwaka wa 1981. Hivi sasa ana umri wa miaka 40. Sehemu alipozaliwa Iko Uwais ni Jakarta pale nchini Indonesia. Jakarta ni mji mkuu wa pale nchini Indonesia. Iko Uwais alianza mazoezi ya martial arts akiwa kijana mwenye umri wa miaka 10 tu, na alifundishwa na babu yake ambaye alikuwa ni master wa martial arts pale nchini Indonesia. Iko Uwais alijifunza sana mtindo wa martial arts uitwao Silati, ambao ni mtindo maarufu zaidi pale nchini Indonesia. Babu yake na Iko Uwais alikuwa ni mzuri sana na alimfundisha Iko Uwais na kuiva kweli kweli. Iko Uwais alipenda sana martial arts, kitu ambacho kilimpelekea aache hadi shule ili muda wote aweze kumalizia katika mafunzo ya martial arts. Na jitihada zake katika mafunzo ya martial arts, mtindo wa aina ya Silati ulikuja kumlipa miaka 10 baadaye. Mara baada ya Iko Uwais kuweza kufanya mazoezi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10, alianza kushiriki mashindano ya mtindo wa ngumi uitwao Silati. Alianza nafasi za chini, akapambana na kuendelea kusogea. Ilipofika mnamo mwaka wa 2005, Iko Uwais alifanikisha kushinda na kushika nafasi ya kwanza kitaifa katika mashindano ya Silat pale nchini Indonesia, na yeye ndio akawa bingwa wa Silat pale nchini Indonesia, yani yeye ndio bingwa wa taifa zima katika mtindo huo wa martial arts. Hakika Iko Uwais alijipatia umaarufu kweli kweli, huku sifa nyingi akimpa babu yake ambaye alimfanya yeye aweze kupata umaarufu huo kutokana na kuwa bingwa wa pale nchini Indonesia. Iko Uwais aliwahi kusema ya kwamba katika maisha yake hakuwa na ndoto kabisa ya kuja kuwa mwigizaji, lakini kipindi yuko mdogo ndoto yake ilikuwa ni kusakata kandanda, kwa maana alitamani sana kuja kuwa mcheza soka wa kulipwa, lakini mwisho wa siku akaangukia katika uigizaji, ndoto ambayo hakuwa nayo kabisa. Hiko hakuwaza kabisa kuja kuwa mwigizaji, lakini uigizaji alikuja kuingizwa na director aitwaye Gareth Evans. Director huyu ndiye aliyemuingiza Iko Uwais katika filamu. Ilikuwa ni mnamo mwaka wa 2007. Director Evans aliondoka nchini kwao England na alienda pale nchini Indonesia kwa ajili ya kuandaa makala inayohusu mtindo wa ngumi wa Silat. Director huyu alipofika pale nchini Indonesia alitembelea maeneo mbalimbali na miji mbalimbali. Alikutana na mamasta tofauti tofauti, aliweza kuzungumza na mamasta hao na mwisho wa siku akafanikiwa kukutana na babu yake na Iko Uwais. Sasa basi, akiwa katika maeneo hayo ya Jakarta, alipokutana na babu yake na Iko Uwais katika dojo hiyo ya kufanyia mazoezi, Director Evans alimuomba babu yake na Iko Uwais amrekodi baadhi ya klipu ambazo atazitumia katika makala yake ama dokumentari yake ambayo amekuja kuifanya hapo nchini Indonesia. Mzee huyo hakuwa na ajizi, alikubali. Hivyo mzee akaanza kucheza stensi zake huku Director Evans akiendelea kumrekodi. Wakati director anatazama pembeni, aliona kuna kijana kwa mbali yuko anafanya mazoezi peke yake, anapasha kwa kiwango kikubwa kweli kweli. Macho yake yote director aliganda kwa kijana aliyekuwa akimtazama, naye alikuwa sio mwingine, alikuwa ni Iko Uwais, akijifua mambo yakae sawa kabisa katika mwili wake, kwa sababu anajua kabisa ulinzi ni kitu muhimu, hivyo alikuwa akiweka vizuri mwili wake. Wakati huo Iko Uwais alikuwa ni kijana tu mwenye umri wa miaka 24. Basi bwana Director Evans alienda moja kwa moja alipokuwa Iko Uwais na kumwomba aende akacheze katika filamu yake moja. Na wakati huo Iko Uwais alikuwa akifanya kazi kama dereva katika kampuni moja ya mawasiliano pale nchini Indonesia. Director Evans alivyomuomba Iko Uwais, hivyo Iko Uwais alifikiria sana ofa hiyo na aliona kabisa dili hili ni kubwa kuliko kuendelea kuwa dereva.
Udereva. Hivyo Iko Uwais alikubali, akaachana na kazi yake ya udereva na akasaini dili la kazi na Director Evans. Hapo ndipo safari yake ya uigizaji ilianzia, kwa sababu alionekana katika filamu moja itwayo Merantau ambayo ilidirektiwa na Director Evans, lakini filamu hiyo haikuwa kubwa zaidi. Filamu iliyokuja kuwa kubwa zaidi ni filamu ya mwaka wa 2011 ambayo iliweza kudirektiwa pia na Director Evans, filamu iliyoitwa The Raid, moja ya filamu bora kabisa, miongoni mwa filamu ambayo Iko Uwais ilionyesha uwezo wake mkubwa wa kupiga ngumi katika mtindo wake wa slat. Hakika mwamba huyu katika mapigano yuko vizuri kweli kweli, na baadhi ya watu wakaanza kumfananisha na Tony Jaa. Filamu ya The Raid ilipokelewa sana sokoni na ilimfanya Director Evans pamoja na Iko Uwais kuwa maarufu kweli kweli pale nchini Indonesia na duniani. Lakini sasa Director Evans alivyoona mafanikio hayo ya The Raid sehemu ya kwanza, akaamua kuja na ujio tena wa The Raid sehemu ya pili akiwa na mwamba tena Iko Uwais, na hapo The Raid filamu hiyo ikaendelea kuwa maarufu zaidi na wakajipatia umaarufu na wakapiga pesa sana kupitia filamu hiyo. Iko Uwais aliwahi kuhojiwa na kuulizwa kuwa ni mastari gani wa filamu ambao anawakubali zaidi, na hapo Iko Uwais aliweza kutaja orodha ya mastari ambao anawakubali zaidi katika filamu. Anamkubali mwamba aitwaye Jet Li, huyu ni mwamba kutoka pale nchini China, lakini pia anamkubali mwamba aitwaye Jackie Chan, ni mmoja starring ambaye anatoka pale pale nchini China. Anamkubali mwamba aitwaye Tony Jaa, unaweza ukasema ni pacha wake huyu katika mapigano, lakini pia anamkubali mwamba kutoka pale nchini Marekani aitwaye Mark Dacascos. Watazamaji wa filamu wanamkumbuka Mark Dacascos, mbaya sana katika mapigano huyu. Hivyo hiyo ni orodha ya mastaring wanne ambao anawakubali zaidi mwamba Iko Uwais. Iko Uwais mara baada ya kufanya vizuri katika filamu ya The Raid alipata fursa ya kucheza filamu mbalimbali za Hollywood, huku filamu ambayo ilimtambulisha zaidi ni filamu iliyoitwa Star Wars. Hii ni filamu ambayo ilimtambulisha zaidi kimataifa, kwa maana Hollywood, soko la Marekani. Na baada ya hapo akaanza kupata shavu katika filamu mbalimbali, akaanza kuonekana Iko Uwais. Iko Uwais amecheza filamu mbalimbali kama The Raid, Two Miles na nyingine nyingi, lakini miongoni mwa filamu ambayo ilitoka mnamo mwaka wa 2023, filamu ya kwake nguli wa filamu kutoka pale nchini Marekani. Hapa namzungumzia Sylvester Stallone, John Rambo, Expendable 4. Iko Uwais alionekana humo ndani na alichafukwa kweli kweli kwa ubora wa mapigano yake. Kama hujatazama filamu hiyo, ni vyema ukaitafuta. Haya bwana, wacha tuangaze maisha yake binafsi. Iko Uwais alioa mnamo mwaka wa 2012 na mke wake anaitwa Audi Item, na wanandoa hawa wamebarikiwa kupata watoto wawili. Mtazamaji, sina la ziada katika makala hii fupi tuliyomwangaza mwigizaji huyu Iko Uwais. Langu jina ni Mbwile Musa, mpaka wakati mwingine tena.